Bwana leo Simba chupuchupu bwana.
Ndo mchezo ulivyo. Mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusale na kuna kufungwa. Kwa hiyo mi pia nimeshukuru kutoa sare japokuwa nimeshapita kwenye stage nyingine na Gaborone watabaki kuishia pale. Kwa hiyo nasema nashukuru sana kwa nilipofikia.
Kwani kocha alifeli wapi?
Kocha hajafeli, mipango yake ndio ilikuwa imeishia pale. Ila awali ya yote mimi nimefurahi sana kuniwekea mchezaji wangu
Nani huyo? Nani huyo Soa?
Morris Abraham. Ni mchezaji mzuri sana na pia mimi nampenda na mkubali, na mashabiki wote wa Simba Sports Club wanampenda na mkubali. Kwa hiyo kwanza leo amefanya makubwa sana uwanjani, kwa sababu asingekuwa yeye sasa tungepata lile goli, kwa sababu yeye kupambana kwake, kujitoa kwake ndio likasababisha watu kupata penati au akaenda akaweka kambani.
Morris unamfananisha na nani?
Sasa yule Morris bwana ni Miquissone mtupu yani. Yule Miquissone yani Konde Boy na hisi itakuwa ni mdogo wake. Mimi mdogo wake au ni kaka yake. Kwa hiyo mimi naomba tu makocha watakie kuja na waliokuwepo wamtumie sana yule mtoto, ni mzuri sana. Wakishamtumia kwenye ligi yetu, mimi nahisi msimu ujao anaweza akauza timu kubwa Tanzania, tofauti na Simba Sports Club.
Wewe yule Miquissone ajayo.
Yani Miquissone ajao kabisa yani. Kwa kiwango kucheza yule Morrison ni mtu hatari sana. Yeah.
Lakini kidogo wangejikaza kidogo wale walikuwa wanaondoka na ushindi.
Hamna ushindi wowote. Sisi tulishapania. Kwa sababu mpaka dakika kama dakika ya 70 hivi. Kuna vitu vilifanyika uwanjani kwenye goli lao. Goli kipa tulishamshtukia. Kuna kitu alikichomoa akaenda akifikia, ndio maana Charles Ahoua akaenda akafinya, akamchambua, then akapiga nje. Kwa hiyo asingeenda kukimbia kinasani. Lile ilikuwa goli la hali kabisa.
Kwa ushirikina upo.
Ushirikina upo kwa sababu kuna mpira ulipigwa pale. Ulipigwa ule mpira ulikata kona, kama kuna kimbunga fulani kilipita kimbunga pale, kipeperusha ule mpira ukaenda pembeni kabisa.
Lakini si mpira tu unadunda.
Mpira udundi kwa goli kama lile sio mpira kudunda. Ni mambo ya kishirikina tu.
Ndio maana jana nilikwambia wanaweza akafanya comeback wale watoto.
Comeback yao haijasaidia chochote kile. Comeback na sisi tumeonyesha comeback zetu kwa sababu wao wameshinda goli la penalty na sisi tumeshinda goli la penalty. Kwa hiyo nahisi mpira ulikuwa leo 50-50. Yeah.
Mashabiki kukosekana huoni kama kuna changamoto?
Hilo ni changamoto kubwa sana limechangia kutofanya vizuri wachezaji wa Simba kwa sababu wameshazoea wakiona mashabiki wamejaa uwanjani, kwa hiyo wanapata ile morale kwamba leo tunaenda kupambana, kujitoa kimasomaso, wakisha mashabiki wanarudi wakiwa nyumbani kwao, wakiwa wako salama, wakiwa na uhuru na wakiwa na furaha.
Kwa Simba hii kweli inafika nusu kama ulivyosema?
Simba inafika nusu, sio nusu mpaka finali, kwa sababu hata msimu uliopita tulianza hivi hivi door to door, lakini mpaka tukafika robo, tukafika nusu, then tukafika finali. Kwa hiyo si kile kile ambacho sema kina suasua, si acheze na kiwango, si ukocha, si nini, lakini tulifika finali. Lakini na nadhani naye mwaka huu ndo tunaanza, unajua huu kama mtego tunatega watu, kwa sababu watu wasema Simba mbaya, Simba mbaya, lakini sisi tunaenda mdogo mdogo. Unajua wasemaga ukitaka kumkimbiza mwizi usiache milango wazi. Kwa hiyo sisi tunakimbiza mdogo mdogo, na siku zote nasema mbio sakafuni uishie ukingoni. Kwa hiyo wao wanasema kama wana kikosi bora, wachezaji bora, wataishia ukingoni, sisi tutafika mbali kabisa. Yeah.
Kwa au mtafanya usajili kwa mara nyingine?
Usajili hamna. Wachezaji waliokuwepo ni usajili imara na ni bora. Ni vitu tu vidogo vidogo vya kurekebishwa. Nahisi mpaka labda wiki ijayo, wiki mbili tatu mbele, Simba itakuwa vizuri sana, itakaa sawa.
Si unaona jana nilikwambia Yanga wale wana timu juu.
Yanga hawana timu. Sema wanaokutana na Yanga ndio wanakuwa viswaswadu. Kwa sababu ingekuwa Yanga kukutana na timu kama tuliocheza naye sisi leo Gaborone, nahisi Yanga akifunga goli nyingi sana. Kwa sababu Gaborone ni timu mzuri na ni timu imara na ni timu bora. Na ndio maana walikuwa wanaonyesha ule ukakamavu kukutana na Simba, au wakipiga counter na wanapiga counter, wakipiga counter piga counter. Ile ingekuwa ni Yanga kukutana na Gaborone, mimi nahisi sasa Yanga wangekuwa wanalaumiana, nahisi hata yule kocha angekuwa ashaondoka.
Bora mechi ya jana sasa.
Na sikupata vizuri.
Bora mechi ya jana na leo ni ipi kali?
Mechi ya jana hamna mechi yote. Mimi siona mechi ya kucheza jana. Ila mechi ya leo ilikuwa mechi kwa sababu kila mtu kaifurahia. Japokuwa ilikuwa haina mashabiki kwa sababu kuna baadhi ya haya banda umiza yote Walikuwa wameshajaa watu wanaangalia mpira, lakini jana mechi yao hata bado umiza watu wamekula hasara.
Wapinzani wale walikuwa wanapiga pasi sana.
Basi wampiga pasi, sisi tumepiga pasi za kwetu. Kama mpiga pasi 8, sisi tumepiga pasi 12. Kwa hiyo si bado tuko juu. Yeah.
Maana leo bahati sasa imeangukia kwenu.
Sema tu mpira, wasema mpira wao unadunda. Kwa hiyo tulivyotegemea sio tulivyopata. Tunashukuru kwanza tumepata matokeo, lakini mimi najua leo kwamba jamani tunawashangaza, tunawapiga hata goli 3, goli 5, goli 7. Lakini kwa sababu wao walikuja kwa kuheshimu mchezo na ndio maana wamepunguza idadi ya magoli.
Kwa Morocco anavyoonekana ile timu inaweza inamshinda ile Panga.
Timu ile timu ni kubwa kushinda kocha. Anatakiwa wapate mbadala kocha ambaye at least kidogo anaweza akaisogeza pale ilipo sasa hivi na kuipeleka mbele.
Kwani makocha wa Kitanzania wanafeli wapi?
Sijajua wanafeli wapi, lakini nahisi kama yaani kuna kitu kinafanyika fanyika kama cha janja hivi. Lakini nahisi akitokea kocha mwingine ambaye akifika akikabidhiwa timu, akiambiwa kuna changamoto 1 2 3, anaweza akazifanyia kazi akazitatua na Simba ikawa bora na kila mtu akashangaa. Yeah.
Kwa leo goli la mama mmekosa sasa.
Goli moja tumekosa hivi na tumepata goli moja. Au Suluhu alipi?
Atakuwa analipa.
Atakuwa analipa. Kwa hiyo tulichokipata ndio hicho tutachokipokea. Kwa sababu hatuwezi kukataa, kwa sababu wanasema ukipewa zawadi na mama anatakiwa usikatae. Zawadi ni zawadi, hata ikiwa shilingi 500 ni zawadi yako.
Jana Yanga amechukua mamilioni jana.
Mimi nahisi mechi zijazo za mbele tutavuna pesa nyingi sana kushinda hata hao timu pinzani, kwa sababu sisi tunaangalia tulipoteleza ni sehemu gani, then baadaye tutakaa sawa, tutavuna hizo pesa za mama.
Mchezaji gani leo ulimisi angekuwepo labda mngeshinda goli nyingi?
Mimi wachezaji wote niliwamisi, lakini kitu kikubwa sana ambacho kilichonivutia leo kwamba kocha Selemani Morocco kunianzishia Morris Abraham. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Au kipa leo alikuwa na madhaifu?
Kipa hana madhaifu, ila ni mchezo tu. Unajua asilimia kubwa leo baadhi ya wachezaji wacheza mpira wakiwa na temperature kubwa, walikuwa na kuonyesha kwamba ile mechi ilikuwa na tuseme na ilikuwa tension kubwa, ndio maana sometime wenyewe labda kupata pasi wagongana wenyewe kwa wenyewe, mtu labda apiga pasi ampiga chenga, mtu akiomba hawezi kupeleka mpira mbele kwa sababu mwenzio ashafungua uwanja, ya amua kurudisha nyuma. Kwa hiyo
Upande wa kiungo mlikuwa hampo sawa, lakini
yeye anaweza kuwa hako sawa. Nahisi kama walikuwa leo nahisi kama leo walikuwa yani bahati haikuwa ya kwao, na ndio maana tumeweza kutoka sare.
Gaborone walistahili kushinda kabisa leo.
Kustahili kushinda inakuwa ngumu. Kwa kushinda kwamba tufunge hata goli 2-1 au 3-1 au 2-2 ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu sisi pia tulizamilia hii mechi leo kwamba tunashinda na tunafikia target yetu. Yeah.
Ila bahati tu haijawaangukia.
Bahati wao nadhani kwa mziki wa leo wameuona vizuri kwamba kweli Simba ni klabu kubwa na Simba kweli ni timu kubwa. Kwa mziki uliopigwa leo, japokuwa sawa tumeshinda 1-1, wamepata penalti, tupata penalti, lakini walichokiona ndio hicho watakacho kusumulia wakirudi kwao.
Watasimulia makubwa.
Ama kubwa sana. Kwanza wataanza kwenda kuhadisiana kwamba kuna mchezaji mmoja hapa anaitwa Morris Abraham ni mtu hatari sana, kwa sababu yule Soa aliachia ile bunduki wanasema MK47 hatari tu, kipa kwanza kadaka na hili jiwe ninakamwa achie. Morris Abraham Morris akaingia kati, jamaa akamchezea faulu, refari akaweka penalti.
Wazee wa penalti tena nyie.
Ni penalti halali kwa sababu sio penalti ile sio ya mchongo, ile ingekuwa ni wao sasa wao penalti ile mtu labda angenao kwao kwenye lango lao angeweka penalti kwenye timu pinzani. Sisi
Lakini si mpaka ushambulie golini.
tumeshambulia ndio tumepata penalti kwa sababu mpaka muamuzi japokuwa lazima ni wao alificha kibendera, lakini muamuzi kwa sababu faulu imechezeka alikuwa yuko pale pale, kwa akaona akamweke tuta. Yeah.
Mwamuzi leo hajaangusha namna gani, namna moja ama nyingine.
Kuna baadhi kaonekana anabezi upande mmoja, kuna muda alionekana yuko sahihi, kuna muda alikuwa hivyo, yani ndio waamuzi wetu walivyotaka tuwazoee.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Simba waache fujo viwanjani ili msifungiwe tena?
Kwanza mashabiki wa Simba ni wasi kwamba sio fujo, wapunguze monkari. Kikubwa sana sana Kinachowaomba kwamba wazidi kuiombea timu yetu iwe bora na wachezaji wetu wawe na afya njema. Mimi nahisi huu msimu ni wa kwetu. Kwa hiyo mechi zijazo tutafanya vizuri kwa hapa tulipoishia.
Zijazo.
Yeah.
Nafika nusu.
Nusu tunafika bila wasiwasi yoyote, kwa sababu kama leo watu walikuwa wameshikilia roho, lakini baadaye roho ikachanua. Yeah.
Bahati bahati.
Bahati sana, bahati ilikuwa upande wetu. Sema tu hivyo tu, yaani Mungu akupenda sisi tuwafunge goli nyingi, lakini kwa mimi kuangalia kwa upeo wangu wa macho nilikuwa napiga wale chuma tatu kabisa. Bila upinzani yoyote.
Wale Yanga wale wangekutana na wale si wangekula saba.
Yanga ndo wangefungwa saba, sio wale. Wale ile timu bado ukifananisha labda ni Arsenal au Chelsea. Kwa hiyo Yanga hawezi kuwafunga goli saba wale hata siku moja. Hata wakisema wampe mechi ya kirafiki.
Yanga wale wana vikosi vinne.
Nani hao?
Yanga.
Hawana kosi, hawana kosi. Mimi najua kosi kimoja tu. Kama kosi vinne mimi sivitambui. Sababu
Ally Kamwe anasema mfumo umekubali.
hamna mfumo umekubali. Gari haijawaka bado. Gari lao la kusukuma tu. Mfumo haujawaka wala nini. Mambo ndio haya ya siku zote. Yeah.
Tunaelekea Mbeya sasa.
Tuna Mbeya, mimi nahisi ni mechi ya Mbeya hawatoboi. Sana sana watakachokusaidia kule kupata ni sare tu. Hawezi kushinda.
Kwamba atabeba na marefari.
Kwao hali mbaya mwaka huu. Yaani kwao hali mbaya. Marefari wao hao sio kina nani hao sio Mwanya, sio nani kule hata kuwepo. Kwa hiyo watacheza uwanjani, wakicheza vizuri watapata goli. Wakicheza vibaya watafungwa zaidi ya goli mbili.
Lakini wale wana timu, tuache masiara.
Timu ya Yanga kwanza mikoani hawafanyi vizuri. Wale timu ya Yanga mkoa wao wa Dar es Salaam peke yao. Ila wakitoka sio wakienda Mbeya, wakienda sio Singida, wakienda sio Tanga, hawafanyi vizuri.
Shida inakuwa nini?
Shida kwanza wao asilimia kubwa sana matokeo yao wanapanga pale hapa nani? Hapa Dar es Salaam, sio nje ya Dar es Salaam. Yeah. Na ndio maana wakikutana huko wanakuwa wanapoteana. Sawa.
Kwa msimu huu sasa tutegemee Yanga wakichukua tena ubingwa sasa.
Yanga safari wachukue ubingwa. Mimi nahisi msimu ukiisha Yanga atashika nafasi ya tatu. Safari Simba namba 1, Azam namba 2. Simba nafasi ya Yanga nafasi ya tatu, na akidelay sana sana nafasi ya tano inamuhusu.
Sio kwamba Yanga ya kwanza afu nyewe wa pili.
Yanga mna nafasi ya kwanza safari hii. Yanga safari hii anashika nafasi ya 4, ya pili, ya tatu au ya tano.
Acha masiara.
Nafasi ya kwanza aweze kufika msimu kwa kikosi gani cha Yanga kufika nafasi ya Pacome Zouzoua si mchezaji mmoja tu.
Pacome Zouzoua.
Ukishamkaba yule basi na atakayefunga tena mwingine.
Andambwile.
Andambwile yule abahatisha tu.
Kimkaba Andambwile anafunga Chikola.
Amna. Wewe Andambwile kuna timu zake ambazo anazifunga sio Simba.
Yeye mkimkaba Soa anafunga nani?
Tumkaba Soa, kuna Charles Ahoua, kuna Abraham Morris, kuna Joshua Mutale Budo aka Messi.
Budo leo kakosa nafasi.
Leo kakosa nafasi lakini mwalimu na kachelewa kumfanyia hesabu. Nahisi angemweka labda dakika labda ya 70 au 60, nahisi angefanya vizuri. Kwa sababu mimi leo nilihakikisha kwamba Joshua Mutale atapata goli. Lakini kwa kuwa mwalimu kamba dakika chache, sawa dakika chache amempa na amezitumia. Kila mtu kaona na hakuna mtu ambaye atoka na lawama kwamba Budo sio hajafanya vizuri, hajafanya hivi. Budo kapambana kadri ya uwezo wake, sema tu haikuwa bahati ya kwake.
Lakini kocha mngempa timu mazima yule.
Hiyo sio inakuwa ngumu.
Anaweza kubadilika.
Hapana, hapana. Huyo timu yake ya taifa sio Simba.
Timu ya taifa.
Mpaka jishikiza tu kiu. Hapo mpaka jishikiza kwa muda kwa sababu tuna kocha ambaye tutakaye mleta ambaye huyo atakuwa perfect kukuja klabu ya Simba. Yeye atabaki na majukumu yake kumsha timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini anatakiwa waaminiwe makocha.
Kuaminiwa wanaaminiwa, ila sema tu kutokana na watu wanataka klabu ifike mbali. Kwa hiyo ndio maana wao wanachukua makocha wa mbali ambao ni wakubwa, kwa sababu hawa kwetu wa hapa ndani wanakuwa CV zao wanaweza labda CV ya katikati au ni sasa watu wachukue kwenye CV ya juu kabisa. Yeah.
Lakini pale Simba kuna swali, kwa nini makocha ya kigeni wote wanaondoka lakini Matola bado yupo pale?
Sasa unajua Matola ni captain wa makocha. Ndio maana yeye na timu kaanza naye muda mrefu na kaanza naye mbali. Kwa hiyo baada ya mapungufu yatakayoonekana kwenye benchi kwenye nini, na hisi yeye anakuwa ni mwelekezaji mkuu, kwa sababu anaweza kusema bwana mwenzio ameishia hapa, kwa hiyo utafuata, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya. Ndio maana asilimia kubwa nalalamika Mbona kocha 9 amefukuzwa, Matola hayupo, sio kocha gani kafukuzwa, Matola hayupo, hajui kitu gani kinachomfanya Matola anabaki Simba nani Msimbazi.
Leo Yanga mngefungwa mbili wangeshangilia sana.
Sio kushangilia nesi hata kesho pale Jangwani wangefanya sherehe na wakapika supu.
Supu.
Yeah.
Wenyewe msipige supu au hela hamna.
Sisi hatuna shida kwa sababu si malimbukeni, sisi tushazoea. Sisi tukikuta Yanga kafungwa, hatupiki supu, hatufanyi sherehe, lakini wao wanaombea Simba ifungwe ili wapike supu. Kwa hiyo hata kesho si ajabu kwamba Simba tumetoka sare na tuko nafasi nyingine inayofuata, lakini vile vile wakaenda wakapika supu. Yeah.
Kwa si utani wa jadi, lakini
Hao tunajadi kwa wao naona kama wamezidi, kwa sababu kama mwenzio anafanya vizuri unaacha kumpa pongezi, unaenda kumpikia supu. Yaani kama mfano kama labda unapika supu ya matanga, kwa sababu wewe mwenzio ameshinda, mpongeze. Mtu akifanya kitu kizuri inatakiwa umpongeze na sio kumvunja moyo.
msimu Yanga wanasema wanataka wapiku ile nafasi ya 4 ya nafasi ya 5 Afrika ile, wanataka waichukue wao.
Itakuwa kazi ngumu sana. Yaani wafanye kazi, wasugue gaga sana. Yaani kufika nafasi ya 5 kuwa top scorer haiwezekani kabisa. Kwanza hawezi kuwa nafasi ya 5 wakati wewe haunaga hata tunzo ya mashabiki bora hauna. Hauwezi kufika nafasi ya 5. Yaani sana sana wale nafasi zao 60, 40, wewe mpungua sana labda 35, lakini kwa nafasi ya 5 hawezi kufikia.
Wanaweza bwana, si miaka mingapi michache tu.
Na hawezi kwa sababu sisi safari tunaongeza na gepu. Baada ya kufika nafasi ya 5 kwa nafasi ya 4. Yaani tunazidi sisi hatushuki, tunapanda juu.
Hivi pale Yanga ukiachana na Pacome, mchezaji upi huwa anakuvutia?
Mimi sio mchezaji ananivutia hata mmoja pale.
Diarra.
Hamna kabisa. Kwa ni kuvaa yao ile? Hamna.
Anaitwa screen protector.
Huyo yani at least kidogo labda Shabalala.
Shabalala. Shabalala yule ndio yupo vizuri, lakini
Yuko vizuri Shabalala kwa sababu yule kwanza hanaga makuu. Ni mchezaji ambaye yuko perfect. Kwa hiyo mimi nahisi labda kama Maua anaweza kumpa yeye, sio watu wengine kabisa.
maslahi mmeshindwana. Lakini
Tuna maslahi, sema unajua mkataba ulipoisha na sisi tukaamua tumpeleke sehemu ambao ataenda kuingiza pesa. Kwa hiyo sio kama tumeshinda, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji tumewasajili wachezaji wengi, kuna wachezaji wengi tumewasajili ambao tunawalipa pesa kushinda hata ambayo kwa amepewa Shabalala. Kwa hiyo hatujashindwa kumuongezea mkataba, sasa tumeamua kuachana naye.
Yanga ameenda chuoni kusomea mpira yule. Ameenda pale Yanga pale.
Hapa kana kupata tu hela tu, sio kwa sababu wewe unaona saizi hata mechi zote yeye huwa anaanziaga sababu, kwa sababu sisi Simba tulimwamini. Kwanza alikuwa ni captain wetu na akawa hakuna mechi ambayo anatokea sababu. Sasa angalia pale Yanga.
Ukaenda kuchukua mafao yake.
Yeye anaingia dakika 78, dakika 91 au dakika 80. Ndio dakika zake za kuingia.
Kikosi kipana kile cha Yanga.
Hakuna kosi kipana kwa sababu wao walimtoa Simba, kuna sisi labda watukomoa. Sisi hatukomoi, tumewaletea bora hata kushinda huyu Shabalala. Yeah.
Kwa sasa kwenye ligi kuu sasa mechi zijazo unamshauri kocha au anaenda na mfumo upi?
Mfumo mimi nahisi kocha kwa ligi zinazofuata za ndani hata za nje angeanza na mfumo ambao anaanza naye, ambao mfumo ameingia nao leo. Huo mfumo angeanza na labda ligi ya ndani na ligi za nje, zingekuwa zinamsaidia kumpa matokeo ya haraka kabisa. Yeah.
Timu zitafungwa nyingi.
Nyingi sana, yaani timu zafungwa nyingi sana kwa sababu akianza kikosi cha leo timu zafungwa goli nyingi sana kwa sababu kwa mpira aliyopiga leo Simba labda kutana labda na au Mbeya City, sui au kutana sui na Azam.
Azam
Azam wa kawaida sana.
ndio amecheza mpira mkubwa.
Mtu anamsumbua Azam sio Simba.
Msimu wa nani?
Hata ile tawi lao hilo au Singida sio Singida sio nawatamani sana.
Azam stawi la Simba.
Sio tawi la Simba. Ile tawi liko katikati lile, yaani kama na sheki sheki hivi. Sio tawi la Simba, sio tawi la Yanga.
Ila Simba lile.
Lakini tawi lao kuu ni Singida Big Stars ndio tawi lao. Ndio maana hata Singida akishakutana na Simba huwa anakamia mechi. Sasa safari hii tunataka tuwafunge kuanzia kaka yao mpaka dada yao.
Sio Zanzibar hadi so akapewa redi.
Hayo kawaida sana, kawaida. Ni mchezo tu kwa sababu kuna mwamuzi kuchanganyikiwa au mwamuzi kumpa redi ambaye mtu sio alimkusudia. Kama leo muona mchezaji wa Gaborone kapewa kadi nyekundu, kumbe sio red card. Kuna mtu alipewa ya njano akamfananisha. Baadaye akaenda kujihakikishia kwa wenzake akaona kwamba aliopewa kadi nyekundu hakustahili, anastahili kadi ya Njano. Kwa hiyo akafuta nyekundu akampa njano.
Kwa ni mpira tu.
Ni mpira tu. Mpira atakiwa ukiwapo uwanjani, muamuzi atakiwa makini kwa noti nani kafanya tukio gani, afanya wapi na wapi na ulimpa kadi gani.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Asante.